Wanajeshi wa kulinda amani nchini Guinea Bissau kutoka muungano wa nchi za Afrika Magharibi wamekamilisha shughuli zao nchini humo baada ya miaka 8. Wamekuwa nchini humo tangu mwaka 2012 kufuatia mapinduzi aliyekuwa waziri mkuu Carlos Gomes Jr. baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata. Wanajeshi hao walikuwa na jukumu la kuwalinda maafisa wa ngazi ya juu serikalini na majengo ya umma. Maafisa wanasema kwamba jeshi la Guinea Bissau sasa litasimamia usalama wa nchi hiyo. Kampuni ya OSK Lines ya Japan imesema kwamba itatumia karibu dola milioni 9.42 kuisaidia Mauritius, ikiwemo kusafisha misitu ya baharini kufuatia kuvuja kwa mafuta ya meli kwenye pwani ya nchi hiyo. Pesa hizo pia zitatumika katika kuhifadhi mazingira. Rais wa kampuni ya OSK Junichiro Ikeda amesema kwamba ajali ya meli ya mafuta ya kampuni ya Nagashiki ya Japan iliyokuwa imekodishwa na kampuni ya OSK iliathiri mazingira na maisha ya watu wa Mauritius na kwamba kampuni hiyo inawajibika kwa athari hizo. Ujerumani imesema kwamba nchi 10 za Ulaya zimekubali kuwachukua watoto 400 wasiojua mahali wazazi wao walipo na waliotoka kambi kubwa ya wakimbizi ya Ugiriki ilipoteketezwa kwa moto. Katika kikao na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer amesema kwamba kiasi kikubwa cha wakimbizi hao wataenda Ujerumani na Ufaransa. Karibu watu 13,000 wamekuwa wakiishi katika hali mbaya katika kambi ya Moria nchini Lesbos. Familia zimekuwa zikiishi katika viwanja vilivyo wazi na barabarani baada ya kambi yao kuchomwa moto Jumatano. Jeshi la Iran limeanzisha mazoezi ya kijeshi katika Ghuba karibu na mlango wa bahari ya Hormuz wakati mgogoro kati ya Tehran na Washington unapoongezeka. Shughuli hiyo ya siku 3 katika sehemu ya mashariki mwa sehemu hiyo ya Ghuba ya Oman inalenga kuimarisha nguvu za jeshi la Tehran katika kukabiliana na adui na jaribio lolote la kuingiliwa. Vitengo vyote vya jeshi la Iran vimeshiriki katika mazoezi hayo. Iran ambayo inapinga uwepo wa wanajeshi wa Marekani na nchi za magharibi katika sehemu hiyo, huandaa michezo ya wanajeshi katika sehemu hiyo ambayo ni njia inayotumika kusafirisha karibu 30% ya mafuta ghafi kwa njia ya bahari. Na shirika la ndege la Singapore SIA limetangaza mipango ya kuwafuta kazi karibu wafanyakazi 4,300 kutokana na janga la virusi vya corona. Shirika hilo limeonya kwamba itachukua muda kurudi katika hali yake ya kawaida ya kiuchumi ambayo haijulikani. Shirika la SIA ni la hivi punde kutangaza mipango ya kuwafuta kazi wafanyakazi wake, huku sekta ya usafiri ya anga ikiendelea kuathiriwa zaidi kutokana na masharti ya usafiri ambayo yamewekewa kutokana na janga la virusi vya corona.